Asante watazamaji, ni asubuhi nyingine njema, tunasema karibuni ili tuweze kuambatana pamoja katika kipindi ya uchambuzi wa neno. Na kabla tujafanya hivyo, pamoja nami ni Mwalimu Euphemia Kataka. Mwalimu, salimia mkutano.
Wapenzi katika Kristo na wasalimu hamjambo. Karibuni tena asubuhi hii, Sabato njema, tuweze kusikia kutoka kwa Mungu wetu.
Nami Lawrence Mitunda nikisema karibuni tukaweze kuambatana pamoja kusikia neno hili ambaye ni neno la uzima. Hebu tenga tu wakati mfupi tuweze kukaa pamoja, tuweze kusemezana kupitia kwa neno hili. Karibuni sana. Na kabla hatujafanya hivyo, hebu tuweze kuomba. Mtakatifu Mungu wetu, tuko miguuni pako katika masaa tayari kabisa kusikia kutoka kwako. Tumekutana kwa ajili la hili neno, tumeunganika kama jamii zako ili Bwana uweze kututumia kwa ajili la neno lako. Ndio sababu Bwana tunaomba ya kwamba neno hili liweze kuwa na nafasi katika maisha yetu, na wale ambaye ni wasikilizaji wetu pia Bwana liweze kuwa na nafasi katika maisha yao. Sisi wote iweze kutuchochea na kutusongeza karibu na uso wako. Tunapoanza Bwana, turuhusu tu tuanze pamoja nawe. Tembea pamoja nasi katika kipindi fupi hivi ambayo tunanena kupitia kwa vyombo hivi, tukiendelea pia kuweka wenzetu wale ambaye wanaotusaidia mitambo hii na wengine wale ambaye ni wa station hii mikononi mwako Mungu wetu. Hebu katika yote Bwana, nao pia waweze kusema ni kupitia kwa mpango huu nao walipata na kusikia neno lako. Mapenzi yako yatendeke, tukiomba yote katika Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Asante. Karibuni wapendwa, vile tumesema wiki iliyopita kuna yale ambayo tulizungumza, tukasema ya kwamba neno la Mungu huru kupumzika, free to rest. Tukaambiwa ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anapeana huru wa kumwabudu, huru wa kuweza kumtafuta. Ndio sababu tukasema ya kwamba wiki iliyopita ya kwamba ikamulika zaidi katika huru ile ambayo tumepewa ya kuweza kupumzika. Mungu wetu amepeana hii uhuru, and wapendwa, ni wewe na mimi tu kuwa na uamuzi wa kuweza kumtafuta Mungu wetu wakati anaopatikana. Leo tunaenda katika mada ingine, taratibu za pumziko, the rhythms of rest. Fungu kuu ile ambayo tumepewa ni Mwanzo 2 fungu la 3. Mwanzo 2 fungu la 3 ninaweza kusoma kwa sababu niko hapo. Inasema hivi: Mungu akaibariki siku ya saba na kuitakasa, kwa kuwa siku hiyo Mungu alipumzika baada ya kazi yake yote ya uumbaji. Wapendwa, ni mzuri tuelewe ya kwamba Mungu akaibariki siku ya saba. Kumbe kuna siku ile ambaye Mungu aliibariki. Kumbe kuna siku Mungu ali set aside. Ndio sababu tumeona ya kwamba kuanzia mwanzo ni mzuri wewe na mimi tuweze kuelewa ya kwamba Mungu placed a special value on a certain day. Mungu akaweka umuhimu kabisa katika siku fulani. Na hiyo ndio siku mimi na wewe ningependa kabisa tuweze kuangalia siku ya leo, ya kwamba katika siku saba za wiki, in the beginning God placed special value on a certain day of the week. Therefore the Sabbath or the Lord's Day is designed as a weekly reminder ya kwamba siku hii ambaye tunaenda kuangalia kwa kirefu, wapendwa, hebu tuweze kuiona ya kwamba ni siku ile Mungu anatuambia kwamba ni kando na siku zingine, there is a lot of special attachment which has been attached to this day. Kuna umuhimu kabisa ile ambayo imewekwa katika siku ile ambaye tunaendelea kuzungumza. Na ndio sababu nataka tuweze kuangalia katika utangulizi hiyo, tusome katika Kutoka 20, Mwalimu Kataka kama huko hapo, 20 fungu la 11.
Asante mwalimu, nilikuwa nimefungua hapo.
Yes.
Kwa sababu ulipoongea kuhusu pumziko hilo na siku ambayo Mungu aliweka, nikafikiria hapa haraka nikafungua.
Yeah.
Kutoka 20 fungu la 11, neno la Mungu linasema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
Asante sana. Hiyo ndio kitu tulikuwa tunataka wewe mtazamaji nasi pia tuweze kuelewa. Katika uumbaji Mungu amefanya yale ambayo alifanya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka saba. Lakini hebu tuelewe ni nini imesemeka, ni nini imefanyika katika ya saba. Mwalimu, hebu rudia tena hapo.
Nirudie kusoma. Kutoka 20 fungu la 11. Neno la Mungu linasema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Asante. Akaitakaza. Sio siku zote ambazo zimetakaswa wapendwa. Na ndio sababu hapo nilikuwa nataka tukianza uelewe kabisa vizuri ya kwamba sio siku zote zimetakazwa. Kuna siku moja kati ya saba imetakazwa. Kuna siku moja kati ya saba ile Mungu pia alipumzika. Wapendwa, ili tunaposema ya kwamba tunaenda kuabudu Mungu wetu, ni mzuri tuelewe kabisa Mungu huyu ambaye tunaenda kuabudu yeye alipumzika siku gani. Na ndio hiyo kitu nilikuwa nataka tukianza tuweze kuelewa vizuri kabisa. Mwalimu, kabla hatujaenda mbali, hebu tusome Ufunuo wa Yohana 14 fungu la 7.
Ufunuo wa Yohana
14 fungu la 7.
Sawa penzi.
Ufunuo wa Yohana fungu la 7.
14 7.
Yes.
Neno la Mungu linasema, Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza.
Linasemaje? Yes.
Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyefanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Asante sana mwalimu. Ya kwamba wapendwa, tunapoangalia uumbaji kuna muhusika na ni muhusika ni mmoja. Na ndio sababu tunapoambiwa ya kwamba taratibu za pumziko, hebu wewe na mimi siweze kutuelekeza tufikie yule ambaye ni muumbaji. Na ndio hiyo Ufunuo wa Yohana 14 fungu la 7 inatuambia ya kwamba tumuweze kumsujudia mmoja, na mmoja huyu ni yule ambaye ni muumbaji. Wapendwa, ni mzuri kuelewa kwa sababu mambo haya lazima tuyapate kulingana na utaratibu ya maandiko ya Bwana vile inatuambia ya kwamba wewe na mimi hatuna siku kando na zile ambazo zingine tunapewa na ulimwengu, zile ambayo tunaita siku zile ambazo zimetakaswa kwa ajili ya kuabudu Mungu wetu. Mwalimu, sijui kama uko kitu ya kuongezea katika utangulizi tukienda mbele.
Wapendwa, tunapoangalia katika taratibu za Mungu, taratibu za pumziko, neno limetuambia vizuri, Mungu aliumba vitu vyote siku sita na siku ya saba akapumzika, akastarehe, akatakaza hiyo siku. Unaona, baada ya muumbaji, Mungu ana institute siku ambayo anakaribisha ili astarehe na aweze kuitakasa na kuibariki. Akaifanya kuwa ni ya pekee, siku ya kuacha yote ili akae asherekee uumbaji ambaye amefanya. Siku ambayo Mungu anatuita tuingie katika pumziko hilo tuweze kusherekea pamoja na yeye. Tunapoendelea mbele utaona ya kwamba hii pumziko ambayo ali institute after creation alipumzika na nani? Tutaona hiyo. Na ndio naona ni siku ambayo hakika kama tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe aliweza kupumzika, sisi nasi tuna hiyo changamoto kuona ya kwamba nasi mbona hatuwezi kupumzika. Ukiangalia katika Ezekieli 20 fungu la 12 kuhusu hiyo siku tena, Mungu anasema hivi: tena naliwapa sabato zangu siwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Ni siku ameibariki, ameitakaza, na anasema ametupa iwe ishara kati yake na sisi, ili tuweze kujua ya kwamba yeye Mungu ndiye anayetutakaza. So wapendwa, sio siku ya kuchezea, sio siku ya kufanyia dhiaka, sio siku ya kuona tu ni siku kama zingine. Wache tujiulize ni kwa nini Mungu akaitenga. Mungu aweze kuwabariki.
Asante sana mwalimu katika kwa ajili ya ufafanuzi hiyo.
Na ndio sababu tukasema ya kwamba tunapoanza ni mzuri uelewe sehemu hiyo kabisa vizuri tunapoendelea mbele. Kilichotangulia pumziko. Ya kwamba wapendwa, tumezungumza juu ya pumziko ndani ya siku ile Mungu alitenga. Na ndio sababu tunasema ya kwamba hebu tuelewe kabisa ni siku gani ile ambayo tunaozungumzia. Hebu tuelewe kabisa ni siku gani ile ambayo imetakaswa. Na ndio sababu tukasema ya kwamba tunapoangalia mambo haya ni kwa ajili ya wewe kuelewa. Maandiko matakatifu yanatuelekeza, sio mimi kama mwalimu, sio mwalimu wale ambaye tuko nao, lakini tunaelekezwa na andiko tuweze kujua ya kwamba siku ile ambaye wapendwa tunastahili kuabudu Mungu wetu. Well, siku zingine zote tunaabudu Mungu, lakini kuna siku ile ambaye Mungu amesema ya kwamba ilipofika ikatengwa kwa ajili ya pumziko wake. Wewe na mimi tumealikwa ili tuweze kupata hiyo pumziko. Kilichotangulia pumziko. Mwalimu Moses, ukiendelea kutulia kidogo, naomba ya kwamba hebu tuweze kuangalia katika Isaya 40 fungu lake na 12 na 26. Isaya 40, mwalimu Kataka kama uko hapo unaweza kusoma. 40 fungu la 12 na 26.
Isaya 40 fungu la 12 linasema hivi, Isaya 40: ni nani aliyeyapima maji kwa konzi ya mkono wake, na kusikadiri mbingu kwa shubiri, na kuyashika mafumbi ya dunia katika pishi, na kuipima milima kwa uzani, na vilima kama kwa mizani?
Yes. Yes.
26. 26. Inueni macho yenu juu mkaone, ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja asiyokuwapo mahali pake.
Asante sana mwalimu. Mambo haya imetajwa katika mafungo mawili haya, 12 na 26. Inajaribu kukuelekeza wewe na mimi tuweze kutazama inaposema 26, inaposema inua macho yako uangalie juu. Ni nini iko hapo juu? Kuna maajabu yale ambayo wewe na mimi hatuwezi kueleza. Tunapotazama juu ya uumbaji na viumbe vile ambavyo vimeumbwa, wapendwa, inatuelekeza tuweze kuuliza ni nani muhusika mkubwa katika mambo haya yote. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba unapotazama mambo haya yote yale ambayo yametajwa katika fungu la 12 na 26, inatuelekeza ili tuweze kuona kwamba kuna muhusika mkubwa katika uumbaji. Na hiyo ndio mahali tunaelekezwa ili tuweze kusoma. Unapoangalia sasa Mwanzo 1 fungu la 20 mpaka 31, ambayo hatutasoma yote, lakini ni mambo yapi yale ambayo yametajwa hapo? Imetajwa mambo ya uumbaji, mwalimu Kataka. Lakini tunaambiwa ya kwamba kilichotangulia pumziko ni nini?
Asante.
Yes.
Wapendwa, mwalimu utaniruhusu nisome Mwanzo 1 kuanzia 1 tu, 1 na 2.
Yes. Yes.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hiyo moja peke yake inatuambia ya kwamba kabla ya kitu chochote kulikuwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Because hapo mwanzo na Mungu aliumba mbingu na nchi.
Yeah.
So God was there, wapendwa. Alafu verse la pili nasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. So God was there. Mungu alikuwa na akaumba nchi na mbingu. Yaani aka create space. A space ambaye aliprepare ili aanze kuweka uumbaji wake juu yake.
Kuingiza uumbaji wake.
And it was, yani ni space iliyokuwa kamilifu. Space ambaye aliitenga mwenyewe, aliona ya kwamba hapa vyenye anaenda kuumba vitakuja kutosha. Ndio naona anaanza sasa kupanga kugawa maji na anga, kugawa area kani, vile alipanga mwenyewe. So ndio naona ya kwamba uumbaji unaanza kuingia katika space ambayo aliiweka, na kila kitu akaiweka kwa kila nafasi vile amepanga, na vikajaza hiyo space. Na unaona kila kitu alichokuwa anaweka, vile umesema kuanzia Mwanzo 1:20 kuteremuka, ukikuja ukifika round 25, Ndiye anaweka uumbaji wake wa wanyama, wa miti, wa miche, wa kila kitu, isn't it?
Yeah.
Alafu vinajaza na kila kitu alikuwa anasema kwa neno tu na vinakuwa. Alafu akimaliza kila siku anasema ni chema. Anapoangalia anafurahia, anaona ni chema. So to his word alikuwa na create na anaweka. Ukikuja ukifika Mwanzo sasa 1:26, lugha ya Mungu ikafanya nini? Ikakuwa tofauti. Akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Wetu.
Sasa hapa wewe na mimi ndio nataka tuangalie the closeness, the love ambayo Mungu ako nayo na sisi. The way ametuumba sio vile ameumba vitu vingine. Not the creation like the other. Hapa anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ni Mwanzo 1:26-27. Mpendwa, Biblia yako na imani uko nayo utasoma. Sasa kuumba hapa Mungu anachukua muda, anakaa, anafinyanga udongo. Not by the word. Anafinyanga udongo. Tena amesema tumuumbe kwa sura yetu, in our own, in my own image or our own image and likeness. Sasa umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hapa anapulisia mwanadamu uhai, pumzi ya uhai, after kutengeneza huo udongo na kushape vizuri in the image and likeness of God. Alafu kutoka hapo anampulisia pumzi ya uhai, huyu mtu anakuwa hai. Unaona, one thing, hii kumuumba kwa likeness ya Mungu, kwa mfano wa Mungu, imekuwa tofauti kuonyesha mwanadamu ni mtu ambaye ni special kwa Mungu. Moaso akaendelea after ameumba Adam, anakuja kupatia Adam usingizi, anatoa ubavu moja, anamtengenezea mwanamke ambaye ni Eve. Na anaendelea kusema katika Mwanzo 2:21-24, hapo ukiangalia wapendwa, utapata sasa anapoumba mwanamke anasema hao watu watakuwa sasa mwili mmoja. Na wote sasa unaona ni kwa likeness of God. Na from that, sitaenda mbele sana mwalimu, utaendelea. Utapata ya kwamba anakuja sasa kuwaingiza katika pumziko lake. Unaona sasa the love, upendo huo ambao Mungu ako nayo kati ya wewe na mimi, na vile anatuleta karibu na yeye na anatuingiza katika hii siku ambayo ameitakasa, ameibariki. Imagine the time Adam and Eve wanakaa na Yesu na Mungu side by side wa Christ. After that, kuangalia the creation na kufurahia na kusherehekea that love, ndio Mungu baada anahitaji, ndio anayo kwako wewe na mimi. Ndio sababu Yesu akafa kwa ajili yako na mimi, ili arestore that love that our God had for us.
Asante sana mwalimu, kataka kueleza hiyo area kwa kirefu sana. Wapendwa, ndio sababu tukasema ya kwamba ni mzuri sehemu hiyo ieleweke vizuri, kwa sababu wakati mwingine inatuchanganya. Tunapoangalia kuanzia Mwanzo hiyo moja, mwalimu amesema utajisomea kuanzia 20 mpaka 31. Kila ambaye tumeona ni utaratibu ya uumbaji. Wapendwa, Mungu ameweka hata siku, na ndio sababu ilipofika siku ya saba akasema ni siku ya pumziko, akaitakaza. Kwa hivyo tumeona siku imetengwa, wewe na mimi tunaalikwa tu tuweze kuingia ndani katika siku ile Mungu tayari ametenga kwa ajili ya kufanya nini?
Ya kupumzika.
Kupata pumziko yake.
Amen.
Na ndio hiyo imezungumzwa katika Isaya 66 fungu la 63. Isaya 66 verse 23 inasema hivi: katika kila sikukuu ya mwezi mpya na katika kila siku ya Sabato binadamu wote watakuja kuniabudu mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Wapendwa, hiyo ni amri ya kwamba siku imetengwa na uumbaji imekamilika. Yesu anakualika wewe na mimi tuweze kuingia katika Sabato yake, tupate nini? Tupate pumziko ile ambayo inapatikana ndani ya Sabato.
Pumzika. Amen. Amen.
Mwalimu Moses, amri ya kupumzika, the command to rest.
Naam. Asante. Unapopata ya kwamba jinsi ambavyo mwalimu amenena ya kwamba amri ya kupumzika, swali ambalo linaepuka kwako msikilizaji na mtazamaji wenzetu ni kwamba hii command ni nani anapeana? Ni nani anasema ya kwamba amri ya kupumzika? Nani anapeana? Jibu ni kwamba ni Mungu.
Ikiwa ni Mungu, nami mtazamaji wetu nikuuliza swali ya kwamba angalia, ikiwa wewe ni baba ama wewe ni mama, una watoto, kisha umeambia, umetuma mtoto wako ya kwamba aweze kwenda dukani ili aweze kukuletea huenda mkate, na mtoto huyo akatae, utajihisi namna gani kama mzazi? It's the same way ni command ambayo Mungu wetu anatupa ya kupumzika, ambayo tumeiona ya kwamba the command ya amri ya kupumzika ni amri ya nne, ambayo ni amri ya nne ambayo inasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni siku ya Bwana Mungu wako. Hiyo ndio amri ya kupumzika ambayo Mungu ameweza kutupa sisi. Tumeweza kuona kwa walimu ambao wametangulia ya kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo kwa siku sita, lakini siku ya saba Mungu akapumzika, akastarehe na akatakasa siku hiyo ya saba. Kwa hivyo hiyo ni amri ambayo Mungu anatukumbusha ya kwamba hakika nasi tunahitaji tuweze kufurahia hiyo amri, kwa maana kupitia katika amri hiyo, jinsi ambavyo tumekumbushwa katika 20:12 Ezekieli ya kwamba tena niliwapa sabato zangu siwe ishara kati yangu na ninyi, ili mjue ya kwamba mimi ndiye Mungu niwatakasaye. Kumaanisha ya kwamba sabato hii ama amri hii ya kupumzika ni kitambulisho kati yetu na Mungu wetu. Kwa hivyo ikiwa hauna kitambulisho hii ya sabato, hauna uhusiano na Mungu wetu.
Amen.
Mwalimu, niruhusu nisome 28 mstari wa 9, Mithali. Inasema, yeye aliyegeuza sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Ya kwamba mpendwa, umeenda kinyume na amri ya Mungu ambayo ni amri ya 4, ambayo inasema ya kwamba sabato ni siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi. Wewe umegeuza masikio yako, unaenda siku ya kwanza ya juma. Mithali 28:9 imesema ya kwamba hata unapoomba ni machukizo kwa Mungu wako.
Asante sana Mwalimu Moses. Wasikilizaji, kwa hivyo tunapopumzika siku ya saba, vile Mungu wetu amepumzika, wewe na mimi tunapata mibaraka ile tu inapatikana ndani ya Sabato na sio kwa siku nyingine. Ni mzuri tu elewe namna hiyo ya kwamba kuna mibaraka ile ambayo inapatikana ndani ya Sabato na usiende kuitafuta siku nyingine. Na ndio hiyo tunaangalia katika mahali tunaelekea hali mpya. Mwalimu Kataka, ya kwamba kuna nini, kwa ufupi sana unaweza kueleza ni nini kimefanyika katika Exodus kutoka 16 fungu la 14 mpaka 31, ya kwamba kuna maana ile ambayo tunaambiwa inapatikana, Mungu mwenyewe anapeana, na walikuwa wameagizwa vile wanaitafuta na vile inapatikana. Ni nini imefanyika na vile tunaweza kuilinganisha na Sabato ile ambayo tumeambiwa tuweze kupumzika?
Asante mwalimu.
Yes.
New circumstances, hali mpya. Waisraeli wamesurura katika jangwa for 40 years now, miaka 40. Hapo lazima kulikuwa sasa ni new generation. Wazazi huenda wamekufa, hawa ni yenye generation yenye inaibuka. Lakini bado wanaona ya kwamba kuna wingu ambalo Mungu alikuwa amewapa likiongoza Waisraeli. Wingu hili lilikuwa bado liko pamoja nao. Licha ya hawa vijana kuona the way wazazi wao walikuwa wanakosa imani kwa Mungu wao, walikuwa wanamkosea kila mara, but still wanaona wingu hili la kuwa direct bado halijawaacha. Wakiwa katika jangwa wakielekea Sinai, hapo tena Mungu anawaonyesha umuhimu wa Sabato, na ikapitia kwa chakula, wapendwa. Na ndio wakati ni muda nitakatakata, ukienda kusoma wapendwa, you'll get it. Mungu anawaletea mana ambayo inaangushwa kila siku waweze kuokota wakienda kula. Musa anawaelekeza vizuri vile Mungu amesema. So ilikuwa kila siku wanaletewa chakula ambacho kinafanya nini? Kinawatosha. Mtu arokote kila ambacho kinamtosha na kisikae mpaka the following day. Sasa wanapofanya hivyo, wengine unajua paka vichwa ngumu hako. Anaona aokote zingine atakula kesho licha ya kuambiwa. Lakini ilipokuwa ikilala mpaka kesho yake, Inapata inanuka ufundo. Lakini kufikia Ijumaa, wakati wa Ijumaa Musa anawaambia leo mnaokota ya siku ngapi? 2, kwa sababu kesho hakitaanguka, ni sabato ya nani? Ya Bwana. Mwalimu, Kutoka 16:22-23, kama uko hapo unaweza soma, kama uko hapo nisome kwa haraka.
Kutoka 22:13.
16:22-23.
Samahani, 16 22.
22. Soma kwa haraka.
Niko pale, Biblia inasema basi ikawa siku ya sita wakaokota kile chakula sehemu maradufu, kila mtu pishi mbili, na wazee wote wa makutano wakaenda na kumwambia Musa.
Asante. Sasa unaona wanarokota mara mbili kwa sababu umesoma 23 pia?
Bado 23 nasema akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana.
Amen, amen, amen. Amen.
Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi.
Amen.
Amen.
Unaona sasa Ijumaa inakuwa ni tofauti. Wanaambiwa sasa waokote kila ambacho kitatosha na kesho yake, na imeelezwa vizuri kesho yake ni sabato ya nani? Ya Bwana.
Ya Bwana.
Hakitaanguka, hakitakuja. Ingawa ukiangalia fungu la 27 utapata wengine waliamuka wakienda hiyo sabato kwenda kuokota, wanapata hakuna. Wapendwa, hapa ni nini tunaona katika hii hali mpya? Still Mungu anafanya nini? Anakumbusha umuhimu, anasisitiza umuhimu wa sabato, jinsi ni ishara yetu kati yetu na nani? Na Mungu. Tuone ni siku ambayo imetengwa, imetakaswa na imewekwa kwa pumziko la nani? La Mungu. Na katika kuleta chakula hiki, God is showing the love still na kujali watu wake. Kuleta chakula ni kuwajali, Anaonyesha anajali uumbaji wake, na hakika hata wewe na mimi mpaka saa hii ujue ya kwamba hatuko peke yake, ni wa maana kwa Mungu, anatujali, anatulisha na anatuongoza tunapo keep sheria zake. Mungu aweze kuwabariki.
Asante sana Mwalimu Kataka. Ndio sababu tukasema ya kwamba wapendwa, ni mzuri tuelekezwe na andiko. Ndio sababu wale ambaye mwalimu bila ametuelekeza unaposoma hiyo mafungo ambayo ametoa kuanzia 27, wale ambaye hawakutii andiko waliamuka siku ya saba kwenda kutafuta nini? Maana. Na neno la Mungu likasema namna gani? Walioenda hawakufanya nini?
Hawakupata.
Hawakufanikiwa. Ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya hawakutii amri za nani?
Za Mungu.
Kwa sababu walikuwa wameambiwa ikifika siku ya sita kusanya ya kutosha Jumaa na Sabato, ili Mungu wetu anatuelekeza. Siku hizi zingine walikuwa wanasanya zaidi, ilikuwa inaharibika. Lakini siku ya saba haikufanya nini? Haikuharibika.
Haikuharibika.
Wapendwa, hebu tusikie tu maneno ya Mungu, tusikie sauti ya Mungu vile inasema. Tunapoendelea, sababu nyingine ya kupumzika. Wapendwa, tunapoangalia kupumzika, tunapumzika kwa sababu inatuelekeza tuweze kupumzika miguuni pake yule sio mwingine lakini yule ambaye ni muumbaji wetu. Ndio sababu unaposoma Exodus hiyo 20:11 tulisema kumbuka, na hapo ndio mahali neno kumbuka limetajwa katika Biblia. Wapenda, tunapoambiwa ya kwamba kumbuka, inajaribu kukuelekeza nyuma mahali umetoka. Na ndio mwalimu akasema wana wa Israeli walitolewa katika nchi ya utumwa, na wanapoambiwa kumbuka, hebu kabisa uweze kuangalia mahali mmetembea na huyu Mungu. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba tunapokumbuka tunaangalia uumbaji na mahali tumefika na Mungu wetu, kwa sababu tumesema ya kwamba uumbaji ilipokamilika, binadamu anaumbwa siku ya sita na anaumbwa kitofauti kabisa na wengine. Anakaribishwa aweze kuingia katika pumziko ya siku ya saba, wapendwa. Ndio sababu ukisoma hiyo Deuteronomy, Kumbukumbu ya Torati 5 fungu la 12 ambayo utasoma kwa sababu ya wakati, wapendwa, inaposema ya kwamba observe, ikatukumbusha wapendwa ya kwamba siku ya saba pumziko ya Mungu haijawekwa ili iweze kuwa mzigo. Wengine wakaweza kuweka masharti magumu magumu ili ionekane ya kwamba Sabato imekuwa mzigo kwao. Ni nini tunaambiwa wapendwa? Sabato inatupatia furaha ile ambayo haipatikani katika siku nyingine. Sabato inatupatia pumziko ile ambayo haipatikani katika siku nyingine.
Ndio sababu tunaambia ya kwamba isionekane ya kwamba wale wengine walikuwa wanaichukua ni kama ni mzigo kwetu. Ndio sababu unaposoma katika Yohana 1 fungu la 3 inatuelekeza tuweze kuabudu Mungu wetu kama muumbaji. Ya pili, tuweze kuabudu Mungu wetu kwa sababu yeye ndio uzima wa milele.
Amen.
Na ndio sababu wapendwa, tusikie mambo haya kabisa ya kwamba sababu nyingine ya kuabudu Mungu wetu ni kwa sababu yeye ni muumbaji na kwa sababu ndani yake kuna uzima wa milele. Tunapoendelea kumaliza kwa sababu ya wakati, Mwalimu Musa, kuitunza Sabato ya Bwana.
Asante. Asante. Kuitunza Sabato ya Bwana, wapendwa, tunakumbusha tu ya kwamba haianzi na siku yenyewe ya Sabato ambayo ni siku ya saba ya juma. Maandalizi ya kuitunza Sabato inaanza siku ya kwanza ya juma, ili ya kwamba itakapofika Sabato utakuwa na muda wa kutosha, hautaanza kukimbia hapa na pale kwa sababu ya jambo moja au lingine ambalo haukuwa umelifanya. Kuitunza Sabato pia inamaanisha kwamba, wapendwa, ili tunapoingia katika Sabato hiyo tuwe na wakati mzuri wa kumtukuza Mungu wetu. Kwa maana katika Zaburi 92:1-2 inasema kwamba ni neno jema kumshukuru Bwana na kuimbia jina lako, e uliye juu. Kusitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, ya kwamba tunapokuja mbele za Bwana, ishara moja au njia moja ya kuitunza Sabato ni kwamba kando na kuabudu huku tukimwimbia Mungu wetu, kwa maana ni yeye tu anayestahili. Kwa maana katika 58:13 Isaya pia ametukumbusha ya kwamba tusihalifu Sabato ambayo ni siku kuu ya Bwana. Na pia unaposoma katika Mambo ya Walawi 19 mstari wa 3, Biblia inatukumbusha tu ya kwamba Sabato au kuitunza Sabato ni kwamba ni tunakusanyika kwa pamoja huku tukimsifu Mungu wetu, kama vile wana wa Israeli walipokuwa wakikusanyika kwa pamoja siku ya Sabato huku wakimshukuru Mungu kwa yale ambayo ameweza kuwatendea. Katika Matendo 13:44, sijui nasema nini mwalimu? 13:44.
13:44.
Naam, kwa pale Biblia inasema ni kumefika pale, hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Kumbe wapendwa, kuitunza Sabato ni kwamba ni kukusanyika kwa pamoja ili ya kwamba tukaweza kusikia neno la Mungu. Ya kwamba waliokusanyika wote walitaka, lengo lao kuu ni kwamba wakalisikia neno la Mungu. Kwa hivyo pia nami nakualika kwa moyo mkunjufu ya kwamba tukaribie katika hii Sabato ili ya kwamba tujifunze kutoka kwake.
Asante sana Mwalimu Moses. Wapendwa, vile tulisema ya kwamba tuelekezwe na andiko ili tuweze kujua Mungu amepeana utaratibu ya kuabudu yeye. Unaposoma Isaya 56 fungu la 2 inasema, eli mtu anayezingatia kikamilifu ninayosema. Wapendwa, elewa tu vizuri. Nirudie, eli mtu anayezingatia kikamilifu ninayosema, anayeshika sheria ya Sabato kwa heshima na kuepa kutenda uovu wowote. Wapendwa, hiyo ni onyo kwako, ni onyo kwangu. Na ndio sababu inasema ya kwamba ni heri mtu yule ambaye anazingatia sauti ya Bwana. Kuhusu nini? Kuhusu sheria ya Sabato kwa heshima na kuepa kutenda uovu wowote. Uovu ni gani? Wapendwa, tumeanza kuwa na siku zetu sila ambaye asiko ndani ya Biblia. Wapendwa, tumeanza kubadilisha utaratibu ya kuweza kuabudu Mungu wetu. Mungu amepeana utaratibu, ndio sababu kuanzia uumbaji Mungu alikuwa anajua ya kwamba binadamu yule ambaye nimeumba na mkono wangu lazima apumzike, na apumzike ndani ya siku ile ambaye mimi mwenyewe nilipumzika. Wapendwa, Mwalimu Kataka, sijui kama kuna jambo ya mwisho ya kusema kwa sababu ya wakati, useme na tukimaliza.
Asante wapendwa. Mathayo 12:36 nasema kila neno wanenalo lisilo la maana watatoa hesabu ya hilo neno siku ya hukumu. Kama tunaambiwa kwamba Sabato ni za Bwana na yabidi tuishike, na tukikosa hiyo pia unaona tutakuwa wapi? Kwa sababu hata Yesu mwenyewe siku hiyo ilikuwa ni desturi yake katika kazi yake alipokuwa hapa duniani, ilikuwa ni desturi yake aende katika hekalu siku ya Sabato.
Katika Luka 4:16 unaposoma utaona hiyo. So wapendwa, pumziko la pekee kwetu ni la Sabato ambalo linatupatia ushirika wa karibu sana na Muumba wetu. Mungu aweze kuwa.
Asante sana Mwalimu Kataka. Hapo ndio tutakaofika mwisho wapendwa. Tunashukuru sana kwa wakati wenu mmetenga kwa ajili ya kutusikiliza. Neno hili tunaendelea kujisomea tu mbele ili wapendwa tuweze kuwa na neno lile ambaye pia linatuweka katika hali ya kumtukuza na kumwabudu Mungu wetu kwa njia ile ambaye kwa hakika inampendeza yeye. Mungu awashukuru sana, Mungu awabariki kwa njia ya kipekee. Tukutane Sabato ijayo sana wakati kama huo. Unapoangalia runinga yako kuna namba ile ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Kama kuna swali unaweza kuuliza ili tuweze kusaidiana tukiendelea mbele kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kurudi mara ya pili ili tukaweze kupelekwa nyumbani mahali Yesu wetu alienda kutuandalia. Mwalimu Kataka tatufungia kwa maombi.
Tuombe. Baba, tunakushukuru. Jina lako litukuzwe kwa pendo kuu ambalo Mungu wetu unaendelea kutuonyesha. Tunaomba Mungu wetu kupitia kwa neno hili ambao unatufunulia siku kwa siku, hakika hata mmoja wetu asipotee. Roho wako Mtakatifu atuongoze Baba yetu, ili neno hili liweze kukaa ndani yetu na lituongoze Baba kwa msalaba wako, ili Baba sisi wote, sisi ambao tunanena neno hili na wale ambao wanatusikia Mungu wetu, kwa pamoja Baba tuweze kupata nafasi hii ya kuingia katika ufalme wako. Jina lako litukuzwe. Ni kwa jina la Bwana Yesu naomba na kuamini.
Amen. Ubarikiwe sana na muwe na sabato njema.